Ilishafanyika mara ya kwanza na hii ni mara ya pili ambapo Heche amezungumza, amejirekodi tu yeye mwenyewe, kaweka bendera ya chama chake nyuma, kayazungumza aliyozungumza. Lakini katika mambo ambayo aliyolalamikia na kuyazungumza, kimsingi mimi niseme tu Chama cha Mapinduzi, mimi sio mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, huyu ndio mwenye chama. Mimi sina chama kwa sababu kwa mujibu wa kwa ushakuwa na hizi kazi ninazozifanya natetea serikali, chama kikifanya vizuri ninakipongeza, lakini nashawishika kuhamia Chama cha Mapinduzi.
Karibu.
Nashawishika. Sawa?
Karibu.
Hao wajomba wanachokifanya ni kukitengeneza na kukiboresha Chama cha Mapinduzi. Hawa Chadema wanakiboresha Chama cha Mapinduzi kwa namna gani? Wanatoa maoni kwa ajili ya kuweza kurekebisha kitu fulani, kwa sababu wanatoa maoni, wanatukana, wanalalamika. Ushanifahamu? Chama cha Mapinduzi wanasema kitaendelea kuwa bora kwa sababu kinapokea maoni ya kila kona. Chadema wamelalamika, yale malalamiko waliyolalamikia Chadema kama kweli yapo ambayo hayatekelezwi na serikali, kama kweli yapo, basi Chama cha Mapinduzi kitachukua, itaielekeza serikali yake, itafanya kazi. Ndio maana Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuwa chama kikubwa daima. Ninawaambieni tu ukweli, kwa sababu vyama vyote hivi kazi yake ni kupeleka ujumbe Chama cha Mapinduzi, na walioasisi mfumo wa vyama vingi waliangalia mbali. Nawaambieni tu ukweli, lazima kuwe na vyama ambavyo vitakuwa vinatoa maoni ili chama kikuu bora kiendelee kuwa bora. Jana nimemsikiliza Heche, leo jamani mtanisamee kidogo. Jana nimemsikiliza Heche akilalamika zoezi la uchaguzi. Nizungumze kiuhalisia, Heche hana haki ya kulalamikia uchaguzi. Mwanachadema yoyote ana haki ya kulalamikia uchaguzi kwa sababu hawakutaka, hawakuzuiwa wala hawakuwekewa kifungu cha kusema wasishiriki kwenye uchaguzi. Wakilalamikia swala la uchaguzi, kila Mtanzania atawaona wao ni wenda wazimu kwa sababu hawakukatazwa. Kwa sababu kinachoshangaza, kitu cha kwanza, hawa wajomba hawakushiriki kwenye uchaguzi, wanapata wapi nguvu ya kuweza kuyazungumza wanayoyazungumza? Wana ushahidi gani kama chama fulani kiliiba kura? Wana ushahidi gani? Vyama vilivyoshiriki kwenye uchaguzi hakuna hata chama kimoja kilicholalamika. Mimi namjibu hotuba yake. Hakuna hata chama kimoja kilicholalamika. Vyama 17 vilivyoshiriki uchaguzi, wao hawajashiriki uchaguzi.
17.
Kiherehere cha nini? Wapunguze mwasho, watulie, haiwahusu. Wao walishajiondoa, wajipange miaka ijayo ili waweze kulalamika tena. Sasa hivi wanachotakiwa kukifanya, wakitengeneze chama chao ili mwaka 2030 wakishaingia kwenye uchaguzi, yakifanyika fanyika, watakuwa na nafasi nzuri ya kulalamikia, kwa sababu unalalamikia jambo ambalo halikuhusu, linalowahusu wamekaa. Na maana Chadema sasa imefikia hatua wanakuwa madalali wa watu wengine. Kwa nini uwe madalali wakati ni chama kinachojiamini? Hiyo ndio hoja yangu ya kwanza na swali langu la kwanza kwa Heche. Kama kutakuwa na mtu mwenye ubavu wa kunijibu, anijibu tu ili na turidhishane. La pili, wiki kadhaa zilizopita nilikuwa nimetoka kidogo hapa mkoa huu, nilikuwa nimeondoka kidogo. Kuna sehemu nilikuwepo, tulikaa kama siku 20 hivi. Tulikokaa ni katika kuzunguka zunguka mitandaoni, nikawa naona zile mawasiliano yao katika mitandao ya kijamii ile, zile nani wanaita nini, TikTok nini sijui zile conference sio kitu gani, ushanifahamu?
TikTok.
Wakawa wanazungumza ni namna gani sasa hivi wanapanga uratibu wa kuandaa vijana majenzi kutengeneza, kuwafundisha uasi ili wawe waasi ndani ya taifa lao. Hichi kitu kilinisikitisha. Niliona kuna blogi moja inaitwa Katunzi iliandika kwa ufafanuzi sana kile kitu kwamba Maria Sarungi na kundi lake linalompa support inayotokana na chama fulani, chama pale walikuweka mabano, lakini nimekuja kuwa na wasiwasi kama na Chadema kwa sababu zifuatazo, nitakuja kuzungumza mbeleni. Sasa kama watu wamekaa wanajaribu kuandaa utaratibu wa kuwashirikisha vijana, kuwafundisha ugaidi kwa ajili ya kuja kuasi taifa lao, hii ni hatari kwenye taifa. Kijana mwenzangu, mimi kama Gen Z mwenzako ninakushauri, wanapokuja watu wakakushawishi uingie chama fulani ambacho hakiko madarakani, usikubali. Wanataka wakutoe kafara ili mradi kwa manufaa ya fedha ya kwao wao tu. Niwaulizeni nyinyi majenzi ambao mpo hii leo, wote nyinyi na sisi hali yetu ni sawa, tunadandia daladala. Au viongozi wanaowashawishi kuwaingiza huko, au wa Chadema niseme, ushanifahamu? Wana magari yao. Je, jiulize, ulishawahi kupata mchango kutoka kwao?
Baada ya kupata matatizo, walioshiriki kwenye maandamano, walioumia wale wa Chadema wapo, yatakuja kuwekwa wazi muda si mrefu hayo mambo. Sisi hatutaki kuyaingilia kwa sababu serikali, tume inafanya kazi, sio jukumu letu sisi kuyaingilia. Hoja yangu, kijana Gen Z mwenzangu, unanufaika na nini na hao viongozi wanaotaka kuwashawishi kufanya hayo mambo? Kwa sababu wana mpango wa kuandaa uasi. Lengo tu eti serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan iondoke madarakani, Daktari Samia aondoke madarakani. Watu wanataka kuandaa uasi. Jamani,
Kumuita tutamuita Heche, hatuiti Chadema. Tutamuita nani? Hatuiti Chadema, hatuiti ACT, hatuiti nini. Maridhiano ni kati ya watawala na Watanzania sisi, na ndio maana leo hata haya taasisi zinazoundwa, hizi taasisi zinazoundwa zote hizi ziko kwenye maridhiano, ziwe taasisi za dini, ziwe taasisi ziwe binafsi, ziwe NGOs, wa Watanzania wa kawaida, wawe walimu, wote hawa ndio wataingia kwenye maridhiano. Kwa hiyo Heche aache kupotosha watu kwamba Chadema ni nani? Anashiriki kwenye maridhiano kama nani? Chama hakina diwani, chama hakina mwenyekiti wa serikali, chama hakina kiongozi yoyote zaidi ni yeye ndio amekaa pale kuzungumzia Chadema. Sawa na mimi nianzishe chama tu niite sijui cha nini, nianze kusema, nianze kutoa matamko. Kwa matamko yake sisi tunaona ni kama ni empty things ambazo anazizungumzia. Kwa hiyo tuyaache yaendelee kuzungumzwa kwa sababu huo ni upuuzi. Mimi naita mpuuzi, amekula kichuri, amelewa, anakuja kudanganya Watanzania kwamba kuna Chadema. Chadema haipo, ishajitoa kwenye uchaguzi, isubiri uchaguzi mwingine wa serikali za mtaa mwaka 2029 washiriki ili waweze kupata uongozi.